Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha BBS. Siku hii nyingine tena leo katika kipindi chetu cha BBS kuna story fulani hivi hapa nimeipata hapa, nataka tuizungumzie hapa. Tulikuwa tunatumika kupitia fani na vipaji vyetu hivi vya mchezo wa ngumi kwa maslahi ya watu wengine bila sisi wenyewe kujua. Kwa watu ambao ni wajanja, walikuwa wajanja, walikuwa wanatumia vipaji vyetu, nguvu zetu, fani zetu kwa maslahi yao binafsi. Unakuta kwamba mabondia wengi wa Tanzania tunaishi katika hali ya umaskini sana, na wanaishi katika hali ya umaskini sana kutokana na kwamba walikuwa wanatumika. Unamkuta boxer mzuri alikuwa anacheza michezo yake mizuri, fight zake nzuri, lakini hana chochote kile katika maisha, yupo tu hivi hivi. Matokeo yake mabondia wanaishia katika tabia za ajabu ajabu. Umeona, uhalifu, wizi na mambo mengine, vitu ambavyo kusema kweli vinachafua na kuleta sifa mbaya katika mchezo wa ngumi. Na wakati professional boxing ni mchezo mzuri na ambao una heshima kubwa na ni fani kubwa, kama vile unavyosikia mheshimiwa mbunge, kama vile unavyosikia mheshimiwa spika, kama vile unavyosikia mheshimiwa waziri, ndivyo professional boxing anavyostahili kuheshimika. Umeona? Lakini kutokana na kwamba sisi tunadharaulika na kutoheshimika, mchezo wetu kuonekana ni mchezo wa kiuni, mchezo wa jamii ya watu wauni, wezi, matapeli, majambazi. Umeona? Kutokana na kwamba sisi wenyewe changamoto tunazokumbana nazo ambazo sisi wenyewe tunakuwa hatujui, watu wanakuwa wanatutumia, wananufaika wao, sisi tunabaki kuwa maskini. Tumekuta kwenye mtandao wa Boxer Record huko, mtandao mkubwa duniani, unaonyesha kwamba aliyekuwa rais wa chama cha ngumi ambaye alijiuzuru kutokana na kashfa na matukio mbalimbali yaliyomkumba katika uongozi wake, ambaye anaitwa Joy Anea. Umeona, baada ya kujiuzuru huyu bana akaacha kujishughulisha na ngumi, ambaye alikuwa makamu wa rais ndiye rais kwa sasa. Yeye bado ni makamu wa rais, lakini vile vile yeye ndio anakaimu hiyo nafasi ya rais aliyejiuzuru. Umeona, ambaye ni Joy Anea, ambaye ni Agapita, ndio kiongozi wetu wa sasa katika chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, Mheshimiwa Agapita. Bana, huyu rais ambaye alikuwa rais Joy Anea, kwenye mtandao inaonyesha kwamba yeye ndiye meneja wa bondia Hassan Mwakinyo, yeye ndiye meneja bondia Ton Rashid, yeye ndiye meneja bondia wa Abdallah Paz, yani Dullah Mbabe, yeye ndiye meneja wa bondia Ibrahim Class. Umeona, yeye ni meneja wa hawa mabondia wote wanne. Lakini je, hatukatai, ni jambo zuri. Je, yeye ni meneja? Mabondia wenyewe wanatambua na wanajua kabisa kwamba huyu ndiyo meneja wetu, au yeye ndiyo anatangazia ulimwengu kwamba yeye ni meneja wa hawa mabondia, ili maslahi yatakayopatikana kupitia huko yeye aanze kuya management bila wao wenyewe kujua. Wanaitwa tu, wanatumika bila kujua, hivyo wanatumika tu, umeona, bila kujua, bila kuelewa hii nini kinachoendelea. Umeona bana? Kwa sababu hawa ni mabondia ambao wana rekodi nzuri na rekodi zao za juu katika ulimwengu duniani. Wakihitajika katika sports hii ya boxing, Rahisi sana kupata, rahisi sana kibiashara. Umeona maana? Kwa hiyo tayari yeye amesha piti, ameshaandikia, ameshatangazia ulimwengu kupitia mtandao wa Boxer Record kwamba yeye ndio meneja wa mabondia. Umeona maana? Hili swala tulianza kulizungumzia katika magrupu yetu haya ya ngumi nini, hizi taarifa nilizipata kule. Baada ya kuzipata kule hizi taarifa, mimi nikakemea hili swala. Nikasema mabondia hawa Ibrahim Class, Dullah Mbabe, Abdallah Paz, Ton Rashid, hawa mabondia mimi nilisema mimi mwenyewe kwa kauli yangu kwamba wamekufa, wameoza kwa huyu kiongozi. Kwa hiyo huyu kiongozi huyu anaweza akafanya jambo lolote kwa hawa mabondia, ana sauti na ana nguvu ya kufanya au kusema jambo lolote kwa hawa mabondia, kutokana na kwamba mabondia hawa bado hawana power ya kujitetea na kuzungumza au kusimamia mwenendo wao, kujisimamia mwenendo wao mzima, isipokuwa wanamtetemekea huyu kiongozi. Umeona? Kwa hiyo kiongozi yeye anaweza akafanya jambo kulipeleka kule kuendana na mimi ninavyowajua hawa mabondia na ninavyomjua huyu kiongozi. Umeona maana? Kwa hiyo bado wanamtetemekea kwa sababu ni mtu ambaye kidogo ana maisha yake mazuri, anajiweza. Ukiangalia hawa mabondia ni mabondia ambao wanatoka katika familia maskini na hali ya umaskini sana. Ukiangalia yule jamaa ana maisha ya kizungu, yeye ni mzungu yani, ameishi sana Ulaya Ulaya nini, ushaona. Kwa hiyo sasa sisi wa Tanzania tuna kawaida ya kutetemekea watu kama hao bila kujua, bila kujali, bila kukaa kutafakari athari zitakazojitokeza mbeleni. Unaona, unakuta mtu unauzwa bila kujijua, unakuta mtu nani, ukija kugundua baadaye inakuwa tayari ishakuwa too late. Ushaona maana? Haya, lakini katika hawa mabondia Ton Rashid, Abdallah Paz, Dullah Mbabe na Ibrahim Class, mimi nilisema kwamba wamekufa wameoza kwa huyu kiongozi. Wao na makocha wao hawana ile power ya kunani, wao wako pamoja naye, wana lolote lile jambo wanaweza akalifanya bila taarifa, wao hamna tatizo, wanakubaliana, isipokuwa bondia mmoja tu, Hassan Mwakinyo. Mimi nilikuwa sina uhakika kama yuko chini ya management hii ya kwamba huyu jamaa anaweza akafanya vile, na kama atakuwa amefanya basi atakuwa amefanya kimya kimya bila wao kujua, isipokuwa mimi Hassan Mwakinyo najua kabisa kwamba ana management yake ambayo ndio huwa inamsimamia na inamnani kila kitu. Ushaona man, ana management yake huko huko nyumbani kwao Tanga. Unaona yule bondia bana, usitegemee hivi hivi tu kanani. Sasa ni baada ya mimi kusema neno kama hilo kwenye nani, kusema kwamba mabondia hawa wote wamekufa wameoza kwa yule kiongozi Joy Anea, anaweza akafanya lolote, kusema lolote juu yao bila wao kujua, na hata kama wakijua hawana power ya kujitetea au kunani kujisimamia katika masuala yao ya msingi kihaki, hususan juu ya masuala ya mkataba. Hawana hiyo power, isipokuwa wanakaa kimya, isipokuwa Hassan Mwakinyo. Baada ya mimi kusema hivyo, yule kiongozi akaingia kwenye mtandao wa Boxer Record akalitoa jina la Hassan Mwakinyo. Alipolitoa jina la Hassan Mwakinyo akabakisha haya majina ya hawa mabondia kusema kweli ambao ni wanyonge. Kwa hiyo sasa hili swala mimi kama mimi mwanaharakati wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania na ni mdau wa mchezo miongoni mwa mabondia ambao ni wa ngumi za kulipwa, ambaye najua nimepigana ngumi, umeona, najua uchungu wa ngumi, najua faida na hasara ya ngumi, umeona maana lazima nilifuatilie hili swala kupata ukweli wake na kuweza kujua nini imekuwaje. Umeona, kwa sababu mkataba kama mkataba lazima chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa kifahamu mikataba ya mabondia iko vipi, ni ya muda gani, ina faida gani kwa bondia, ina nini. Lazima mambo yawekwe sawa katika chama na rais ajue. Wa sasa Agapita Nizungumze naye aweze kunifahamisha hili swala la mikataba. Je, kweli mabondia hawa wana mikataba halali? Mikataba yao halali na Joy Anea? Au Joy Anea anatangazia ulimwengu kwamba yeye ni meneja wa hawa mabondia hali ya kuwa si meneja halali kisheria? Hebu tumuone Mheshimiwa Rais wetu tuweze kusikia naye anaweza kutuambiaje juu ya hili swala na atatufafanulia vipi kwa faida yetu sisi wadau wa mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa Tanzania. Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa mitaa ya Keko karibu na National Hotel katika ofisi yetu ya TPBRC. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ambaye ni Agapita. Ndio tumefika ofisini hapa kuweza kupata maelezo kamili na mustakabali kamili kadha na kadhalika. Namna hii ye mwenyewe anaweza akatueleza. Hebu tuweze tufike kwanza tuone nini kinachoendelea, au sio? Yeah. Hii ndio ofisi hapa, ndio tunaingia, na hii ndio ofisi yetu hapa. Umeona shida zote na maelezo yote lazima ufike hapa, na unaingia hapo unamuona Mheshimiwa Rais anakutatulia na anakurekebishia kila kitu, yani kinakuwa fresh kabisa. Ya Mheshimiwa Rais, nilikuwa nauliza kuhusiana na swala la mikataba ya bondia, sababu tumeona katika mtandao kwamba Joy Anea ndio meneja wa bondia Hassan Mwakinyo, ndio meneja wa bondia Ton Rashid, ndio meneja wa bondia Ibrahim Class, ndio meneja wa bondia Abdallah Paz ambaye ni Dullah Mbabe. Sisi tulikuwa tunataka tujue na tufahamu utaratibu mzima wa swala la hii mikataba iko vipi kwanza. Vile vile, je, huyu Joy Anea anautangazia ulimwengu kupitia Boxer Record kwamba yeye ni meneja wa hao mabondia. Je, ni kweli yeye meneja wa mabondia na chama chetu cha mchezo wa ngumi kinamtambua kwamba yeye ni meneja wa hao mabondia?
Hapana. Joy Anea alikuwa rais wa commission ya ngumi za kulipwa hapo awali ambaye ameshajiuzuru. Na masuala ya mikataba ya bondia na meneja lazima kushakubaliana wao waje kwenye commission, na sisi kama meneja atachukua leseni ya umeneja, na hao mabondia mikataba watakuja kwetu tunaipitia, ndio hapo tunajua kwamba bondia huyu anamenejiwa na bondia na meneja fulani. Lakini sasa hivi Joy Anea hajaja kwetu kuchukua ile leseni ya umeneja wala hiyo mikataba kwamba yeye ni meneja wa mabondia fulani, sisi hatuna taarifa nayo. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu sina taarifa rasmi kwamba yeye Joy ni meneja wa mabondia hao.
Sasa swala kama hili, je, kisheria liko vipi? Ye kutangazia ulimwengu na kufahamisha ulimwengu kwamba yeye ni meneja wa hawa mabondia wakati kisheria si kweli meneja wa hawa mabondia.
Nafikiri kuna haja sisi kuwaita mabondia wenyewe na kuzungumza nao, lakini hata yeye mwenyewe Joy itabidi tumuite tumuulize kama kweli ameingia mikataba, lakini mkataba ameingia nao wapi? Kwa sababu sisi kama commission hatuna taarifa nayo. Sidhani, manake sisi tunafanya kazi intime kati ya mimi na katibu wangu na kamati zangu. Kwa hiyo sidhani kama labda alipitia huko, labda vote ingekuja kwenye kamati yetu sisi tungejua. Kwa hiyo kukubali au kukataa, siwezi kukataa wala kukubali kwa sababu sijajua kama Joy yenyewe ameshaingia mikataba na mabondia kwa vyovyote vile. Kama angekuwa ameingia mikataba na mabondia, mikataba ingekuja kwetu. Na Joy yenyewe mimi nitafahamu alikuwa ni rais mstaafu ambaye amejiuzuru wa commission. Sasa kusema kwamba yeye ni meneja, lazima achukue leseni ya meneja. Sisi hatujatoa leseni ya meneja kwa Joy Enea. Kwa hiyo kusema kwamba yeye ni meneja wa mabondia hao siwezi kukubali kwa sababu sina taarifa nazo.
Asante sana. Vipi kuhusiana na swala la Boxer Record, mabondia wanacheza mechi bila mechi kuingizwa katika mtandao wa Boxer Record? Na kuna mlolongo wa mechi nyingi sana, ni muda mrefu tangu Joy Anea aingie madarakani, ili tatizo bado lipo mpaka hivi sasa. Na tangu amejiuzuru hii tatizo limekuwa ni tatizo sugu na kubwa sana. Mabondia wanapigana tu bila matokeo yao kuingiza katika Boxer Record. Kwa hiyo inakuwa kama wanapoteza muda tu hivi hivi kwa kitu ambacho hawaoni wanafanya nini.
Labda ufahamu kwanza, ngumi za kulipwa ni biashara.
Biashara kati ya bondia na meneja, biashara kati ya bondia na promoter, biashara kati ya commission na wao. Sisi ni wasimamizi wa mambo yote hayo. Sasa masuala ya BoxRec kwa kweli ni muda mrefu sasa, toka ngome zianze kufunguliwa mwezi wa 7 nafikiri, wakati waziri serikali iliporuhusu kwamba sasa michezo ya ngumi iendelee, michezo mingine iendelee. Tumecheza mechi nyingi tu kweli, zingine hazijaingia kwenye BoxRec. Kwa sababu mimi nafanya BoxRec alikuwa anaingiza ni katibu wangu, katibu wa commission. Lakini baada ya kuona kwamba kazi ishamuelemea imekuwa ngumu sana, na tulifanya mkutano hivi karibuni kati ya mapromota, sisi commission pamoja na baraza ikiongozwa na katibu mkuu wa baraza. Tulimteua mtu wa kumsaidia katibu jinsi ya kuingiza BoxRec. Tukamteua Bwana Emmanuel Mlundwa kwamba amsaidie kwa sababu yeye ni mzoefu wa siku nyingi katika mambo ya BoxRec. Alikubali uteuzi na sasa hivi mambo yote ya BoxRec wataingiza yeye, Joe, kati ya Yahya Pori kama katibu na Emmanuel Mlundwa. Na kweli washaanza kupeleka matokeo ya mapambano kuanzia mwezi wa pili. Yashapelekwa kule. Kwa hivyo BoxRec ni mtandao wa mtu, ni kampuni ya mtu fulani. Sio kana kwamba labda ni taasisi ya mtu mmoja binafsi. Kwa hiyo tushampelekea, anasema ataingiza mapambano karibu yote, na tushampelekea video, tushampelekea matokeo yote. Kwa hiyo taratibu ataingia, wasiwe na wasiwasi mabondia wote kwamba mapambano yote ataingizwa. Kwa sababu na sio Mlundwa peke yake. Ikiona bado inakuwa inasumbua, tutaongeza watu wengine. Mimi na mamlaka kuongeza hata watu wengine kuingiza BoxRec, mradi mabondia asipate hasara katika hilo. Kwa hiyo mabondia wawe wavumilivu na hakikisha kwamba mapambano yao yote yataingizwa kwenye BoxRec. Ingawa kuna changamoto kwamba baadhi ya mabondia hawakuwa na vitambulisho, hawakuwa na picha zile, tarehe na zingine wamekosea. Kwa hiyo tumerudishiwa baadhi ya mapambano, tunarekebisha hivi. Kwa hivyo naamini muda si mrefu kila kitu kitakaa sawa.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.